Na virusi vya Corona vimeathiri sekta mbalimbali kote duniani, na kwa sasa licha ya kwamba itifaki zilizokuwa zimewekwa ili kuzuia maambukizi ya Corona zimeanza kulegezwa, bado athari za Corona zinashuhudiwa hususan katika sekta ya muziki.
Bila shaka Hamida akizungumza nasi hapo kitambo kidogo, mwanamuziki wa Bongo Flava Diamond alitueleza kwamba timu yake ya WCB imepata hasara ya maelfu ya dola kutokana na kuahirishwa kwa show zao pamoja na kushindwa kusafiri kwa tamasha mbalimbali.
Naam. Naam, sasa nchi mbalimbali ikiwemo Uganda na hata Kenya zimeanza kulegeza masharti makali yaliyokuwa yamewekwa ili kuzuia maambukizi ya Corona. Lakini swali kuu ni je, wanamuziki wanaweza kufanya nini ili kujiinua tena na kuendelea kupata mapato yao baada ya Corona, Roni?
Ili kupata majibu ya maswali hayo tutakuwa naye msanii wa Bongo Flava Barnaba Classic anayejiunga nasi kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Naam.
Ndiye huyo hapo. Pia tunaye Nadia Mukami, msanii wa kizazi kipya anayejiunga nasi kutoka Nairobi, Kenya, na Agnes Nonsizi, mmiliki mwenza wa Terrazzo New Media anayefanya biashara ya kuwasimamia na kuwatambulisha wanamuziki. Mimi ni Ron Clifford.
Na mimi ni Hamida Abubakar nikikukaribisha katika ukurasa wa Facebook wa BBC Swahili. Ukiwa na maoni ama maswali, tafadhali yawasilishe hapa nasi tutajitahidi kuyajibu kadri ya uwezo wetu. Ni wakaribisha wawili watatu ambao tayari wameshajiunga nasi katika ukurasa wetu wa Facebook. Mudhoka, asante sana. King Majuto pamoja na Nainai Mapochi, asante sana kwa kuweza kujiunga nasi.
Naam, bila shaka. Sasa tusonge mbele. Muziki ni biashara kama biashara nyingine na inahitaji uwekezaji mkubwa sana. Mtu anatumia pesa na muda wake kuandika nyimbo, kwenda studio kurekodi na kutumia maelfu kutengeneza video maridadi ili ziweze kuwa na muziki mzuri. Na uwekezaji huo lazima urudishe mapato mazuri. Sasa mara nyingi huku Afrika wanamuziki hupata kipato chao kwa kutumbuiza katika tamasha na maonyesho mbalimbali. Lakini itifaki kali zilizowekwa kipindi hiki cha janga la Corona ziliwazuia kabisa wanamuziki kupiga show zao ama hata kutumbuiza katika matamasha yote. Hali ilikuwa ngumu kweli.
Naam, lakini sasa miezi kadhaa tangu Corona kutangazwa janga la kimataifa, hali imeanza kurejea kawaida katika mataifa mbalimbali. Kumbi za burudani zimeanza kufunguliwa japo kwa masaa kadhaa na matamasha ya muziki yameanza kuandaliwa tena. Lakini wanamuziki wanaweza kujipanga vipi ili kufaulu kuanza tena kupata mapato yao ya kimuziki? Na ni nini hasa kinapaswa kufanywa ili kusaidia sekta ya muziki kujiinua? Na je, wanamuziki ambao wamekuwa wakiachia nyimbo mpya hata wakati wa janga la Corona, siri yao ni nini? Hayo ndiyo maswali yetu ya leo ambayo tutajitahidi kuyajibu, na moja kwa moja nitamkaribisha mwanamuziki kutoka nchini Kenya, Nadia Mukami, ili aweze kujibu maswali haya. Nadia, wewe kama mwanamuziki uliathirika vipi na janga hili la Corona?
Kitu cha kwanza ambacho kilituadhiri vibaya sana ni safari za kwenda kupiga tamasha ama kukua na shows kwenye nchi za nje. Hicho ndo kitu cha kwanza. Kitu kingine ni kwamba tulikuwa tunapaswa kufanya homecoming mahali ambapo natokea ambao ni Mwihoko, na vile vile homecoming ya shule ambayo nilisomea ambayo ndo nilianza mziki, Maseno University. So through that tuliadhirika.
Naam, naona tumempoteza Nadia, atarudi tena ili kuweza kutueleza mengi zaidi.
Labda tuende kwa Barnaba Classic ambaye anajiunga nasi kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Naam.
Barnaba, karibu sana. Wewe tueleze kifupi, mapato yako yaliathirika vipi wakati wa janga la Corona?
Mapato yangu yaliathirika kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu muziki ndio sehemu ya maisha. Kama unavyoelewa, sisi tunafanya concert ndio tupate show, tunafanya mihadhara yenye watu wengi tuweze kuburudisha. Kadamnasi ya maandishi tunayoyaimba na kuandika, return yake au kurudisha kwake lazima ufanye concert, uitwe kwenye maharusi, corporate show, ufanye events, festival nyingi zimesimama, lakini pia trip au safari. Safari ndio zimekufa kwa sababu mipaka mingi ya nchi imefungwa, sio Tanzania tu wala Afrika la vizuri, kwa sehemu nyingi mbalimbali zilikuwa zimefungwa kutokana na hali ilivyo. Lakini tunamshukuru Dr. Rais John Pombe Magufuli. Kwa sisi Tanzania, Mheshimiwa Rais Magufuli aliweka mkazo na kusema kwamba tuendelee na kazi. Corona janga ambalo limeletwa tunaamini na Mwenyezi Mungu na litaisha na Mwenyezi Mungu. So sisi hatukufunga mipaka kwa Tanzania. Tunamshukuru sana Mheshimiwa President Magufuli, alisimama kidete kwa kuamini ni majaribu ya Mwenyezi Mungu, na tuliweza kusali na kuomba kwa kufunga kwa siku 7, siku 3 nakumbuka zilikuwa, na watu waliishi kwenye imani ya kiroho.
Naam.
Tulishinda sisi janga la corona. Sisi tuliweza kulishinda kwa muda mrefu sana kwa sababu tuliishi kwenye imani, tulisali kwa kumwamini Mungu, tulichukua tahadhari zote pia na tukarudi kufanya kazi vile vile. Na uweza amini sisi kwa Tanzania, na thubutu kusema kwa kupitia kibali cha serikali na taifa langu la Tanzania, sisi corona hatuna.
Naam. Haya Barnaba.
Kwa hiyo tulishasahau.
Naam, ikiwa umesema kwamba nyinyi upande wa Tanzania hali kidogo imekuwa kama iko sawa sawa tu. Kwa hivyo kwa sasa una mipango gani wakati huu wa msimu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya? Mipango yako ipi?
Na mipango mikubwa hivi ninavyokuambia, nimeanza promotion, nina 5 days left, siku 5 zimepita, nimeanza promotion. Ukifuatilia social media zangu, nimefuta vitu vyote on Instagram kwa sababu nilipoteza muda mwingi hapo kulingana na corona na mambo mengi. Kwa hiyo nina albamu yangu inatoka inaitwa Refresh Mind Album. Ni zaidi ya album, na katika albamu yangu utakuwa kila ukidonate kununua muziki wangu kwenye different angles, kwenye angle mbalimbali, kwenye platform mbalimbali, automatically utakuwa umeichangia jamii, kwa sababu Barnaba atarudisha kwenye jamii, giving back to the community and society. Kwa hiyo albamu yangu itakuwa pia inachangia charity ndani yake. Nitatengeneza madarasa kama mawili kumsaidia Mheshimiwa Rais katika nchi yangu, sababu tuna elimu bure, lakini tuna uhaba wa madarasa. Lakini pia nitarudishia wanafunzi madaftari, peni na kadhalika, kutoa elimu namna gani ya kujikinga na mimba za utotoni, kukemea ndoa za utotoni na namna gani ya kujikinga na virusi na maambukizi ya ukimwi, lakini pia kutoa elimu kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari.
Naam.
Kwa albamu yangu ni zaidi ya albamu na itarudisha kwenye jamii na inaitwa Refresh Mind Album. Huo ndio mpango wangu, albamu yangu.
Refresh Mind Barnaba, tunaisubiri sana Refresh Mind. Wacha nirudi kwake Nadia Mukami, tulimpoteza kidogo wakati ule. Nadia, ulikuwa unazungumzia pia wewe wajua kwenda tena katika shule uliosomea, kwenda kupiga show, ulikuwa uende nje ya nchi kupiga show na yote haya hukufanya. Sasa hii imeathiri vipi maisha yako wewe kama mwanamuziki?
Imeathiri sana, lakini kitu ambacho nashukuru Mwenyezi Mungu ni kuwa nimekuwa signed kwenye kampuni ambayo ina deal na digital marketing. Kwa hivyo tuliekeza our efforts kwenye kupush mziki digitally. So kama umekuwa ukiona kwenye mitandao ya kijamii tumekuwa tukifanya vizuri, tukirelease ngoma inakuwa ni nzuri sana, inafanya vizuri. Hapa nchini Kenya kuna Skiza Tunes, na nyimbo yangu ya maombi tangu niitoe ndo imekuwa, naweza sema iliniletea kipato kikubwa zaidi kwa sababu ilikuwa ni nyimbo ambayo ina cut across all ages na watu wote. Kwa hivyo sisi tulishift our focus. Namshukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru timu yangu. Nina timu ambayo ni watu ambao yani wana akili kubwa kubwa na ni watu ambao wanaweza kudeal na situations jinsi zinakuja. So we shifted our minds and our focus to the digital space, kupush mziki kwenye digital space ili tuweze tukasurvive. Vile vile tumekuwa kwenye deals ambazo ni za influencer deals, ama ukitaka matangazo ya mitandao. Kwa hivyo tumeweza tu kuepuka kuathirika kabisa na kukosa pesa kabisa ya kama wasanii.
Unapozungumzia akili, amesema mwenyewe ana timu ambayo ina akili
Yeah.
Kubwa kubwa.
sana. Nchini Kenya, mtu mmoja ambaye pia amekuwa akifanya vizuri katika akili hiyo ni Agnes Nonsizi. Yeye ni mmiliki mwenza wa Terazo New Media ambayo inawasimamia wanamuziki kadhaa nchini Kenya. Wacha tuanze na wewe Nonsizi sasa kwa kuuliza kwanza, sekta ya muziki kwa sasa, mtu anajiuliza, kuna msanii ambaye anataka kuingia anajiuliza, do, iko na kipato kweli?
Iko na kipato kulingana na vile ambavyo utajipanga, sababu kama ulikuwa umesema music ni biashara kama nyingine. Kwa hivyo utajipanga ukijua nikiingia nitalipa hii kwa studio na nitapata aje hii hela. Kwa hivyo naambia wasanii kwamba kuna kipato, lakini ukiingia ni kama unafanya biashara, sio kama unafanya hobby ama ni kama, yeah, sio, it's not just, it's a business like any other. Kunayo, lakini you just need to plan yourself.
Naam, kunayo, lazima ujipange Hamida. Nafikiri kitu muhimu sana anasema hicho Nonsizi kwamba kama biashara nyingine unawekeza, manake unaweka pesa ndio uweze kupata mapato, au sio?
Na wale ambao wanajiuliza kwa kweli, kwa sababu wengine wanasema mziki hauna faida. Mziki nafikiri kama ulivyozungumza ni kama biashara nyingine, kuna faida na kuna hasara. Kwa hiyo jambo muhimu ni kuweza kujipanga. Naam, sasa Barnaba Classic si mwanamuziki wa kawaida tu. Muziki wake umepata umaarufu mkubwa Afrika Mashariki, Afrika na kote duniani. Aidha, siri yake kubwa ni kutengeneza mziki ambao una mistari ya kuelimisha na ladha tamu inayotumbuiza. Moja ya nyimbo zake maarufu sana ambayo ni Washa. Tusikilize.
Yaga. Don't be selfish, baby. Aha. Yaga. Nah. This is Barnaba Boy Classic. Niliye naye na Totoro bila ya godoro, penzi kiberiti, siwezi kumsaliti. Ye sabuni mie jiki, mie jiki, mie jiki. Maji mwenzake ko, oh, tucheze kidalipo, oh, uko ulipo, oh, salamu zikufikie. Yameandikwa maandiko, kishiba mboga usilambe mwiko, oh, kurudi kwako ni ndoto, akusitakia jirudie. Nile naye kwa siku mara tatu, kama mgonjwa wa homa, nikiumwa napona, dozi nzuri ya nini lekona, penzi ukalivika ngozi ya chatu, vya kupika ulichoma, penzi ukaliunguza, unataka kurudi hapana, mana nilia naye na kasoro ya nini nipashe viporo, uliniacha totoro bila ya godoro, penzi kiberiti, siwezi kumsaliti. Ye sabuni mie jiki, mie jiki, mie jiki, penzi kiberiti.
Washa.
Mi sabuni ejiki.
Inaitwa washa.
Barnaba bwana, umesahau maji. Tutakuwaje na sabuni na jiki? Hatuna maji.
Labda tumuulize Barnaba. Wajua tumesema kwamba siri yake ni kutengeneza mziki mzuri, mistari mitamu.
Naam.
Lakini Barnaba, wewe mwenyewe tueleze kidogo tu. Maanake umekuwa katika fani ya muziki kwa muda mrefu, miaka kadhaa sasa, zaidi ya mwongo mmoja, na bado nyimbo zako kila unapoangusha watu wanaipenda. Siri yako ni nini kaka?
Siri ya kwanza sio wanasema kipaji pekee hakitoshi. Wenzetu walioendelea wanatuambia msingi wa kwanza msanii ni permanent relationship communication, mawasiliano mazuri na interaction na watu. Kwa hiyo saa zingine wasanii pia tunajisahau, talent au kipaji pekee hakitoshi. Ile permanent relationship communication, ukiwa na uwezo kuwa na watu wengi, watu huleta vitu. Kwa hiyo unaweza kuwa na talent kubwa, una uwezo mkubwa, lakini communication yako ni mbovu, mawasiliano yako ni mabovu. Na kwenye communication tunabeba mambo mengi. Kuna discipline, the way you look, the way you present, the way you speak, the way you are, namna unavyoongea, una interact na watu. Kwa hiyo ni rahisi hata talent yako kupelekwa sehemu fulani, na kama alivyosema dada nani hapo mwanzo, brand pia kusimamia unachokifanya. Muziki ni biashara kama biashara zingine, ni kuweka misingi na maamuzi, basi utaishi kwa miaka mingi sana. Lakini pia siri nyingine, ninajituma, napenda ninachokifanya, and muziki ni sehemu yangu ya maisha na ni biashara yangu kama biashara zingine. So I have to treat proper.
Biashara kama zingine. Hamida, muulize hilo swali Nadia Mukami pia.
Naam. Nadia Mukami, nikikukaribisha tena, nitakuuliza kwamba kando na mziki kuna biashara gani nyingine ambayo unafanya ili kuweza kujikimu kimapato?
Nina biashara yangu ya wallpapers ambayo naifanya, tunafanya home decor kama hivyo mnaniona nipo kwangu. Tunafanya home decor vizuri sana. Unajua kitu ambacho huwa nasema ni kwamba most of the time ni vizuri ku make money through music, through your brand. Kwa hivyo jinsi ambavyo nimetengeneza jina na nimetengeneza brand kwenye social media platforms, kwa hivyo naweza nika market biashara zangu na watu wakanunua, kwa sababu tulishaweka duka mahala ambapo nimetokea ni Mwihoko, na sasa hivi pia tuna duka lingine tunalileta Nairobi. Kwa hivyo apart from that, vile vile nafanya pia biashara kidogo kidogo kwenye kampuni ambayo nimekuwa signed ya digital, na maybe later on pia nitaweza kujiwekeza kwenye other things, yeah.
Naam.
But for now nafanya mziki, home decor na a little bit of digital, yeah.
Naam.
Naam, amesema amefungua duka kule ambako ametokea Hamida Mwihoko. Ni kijijini lakini huko anasema ndio ameanzia. Wacha tumlete Agnes Nonsizi, mmiliki mwenza wa Terazo New Media, na tulisema yeye anasimamia wasanii.
Naam.
Umuhimu gani wa msanii kuwa na biashara ya kando ama kitu kingine ambacho anafanya Nonsizi kando tu na muziki?
Kama ambavyo mnajua mziki unachukua pesa nyingi sana. Barnaba na Nadia wanaweza, they can testify, wanaweza sema ambavyo mziki it takes a lot of money. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na kitu kingine ambacho unaweza jitegemea. Kwa sasa hivi wakati wa janga la corona, kama msanii hakuwa ameweka mapato yake, kuna wasanii ambao wameumia. Na pia mziki ambavyo mnajua wakati kuna high season, kuna low season. Ni vizuri kuwa na jambo lingine, si side hustle, yeah, actually ni side hustle pasi, sababu mziki unahitaji pesa nyingi sana na pia wewe unachukua muda kabla ukurudishie ile profit ama zile pesa.
Kwa hivyo ni vizuri kuwa na kitu kingine ambacho kitakulipia kama ni rent, chakula, ndio usikuwe msanii frustrated kufanya mziki, sababu hakuna kitu mbaya kama kuwa msanii ambao uko na uchungu moyoni ukifanya mziki. It's good to have something else ndio iweze kukulisha, ukae vizuri, pia mavazi. Mziki unachukua pesa nyingi sana sana.
Naam. Wacha tuangalie baadhi ya waliotuma jumbe hapa katika ukurasa wetu wa BBC Swahili. Anasema Eunice Mora kwamba anatupata moja kwa moja. Asante sana Jackson, shukran, pamoja na Valentine. Asante kwa kuweza kuwa nasi. Amina Ali anasema mwambie Barnaba hongera sana kwa kazi nzuri, amekusikiliza. Anasemaje huyu ni Fatunas, anasema anatusikiliza kutokea maeneo ya nchini Tanzania.
Bila shaka. Wacha turudi kwa Nonsizi tena, kwa sababu umetaja kitu kimoja Nonsizi kuhusiana na muziki na kuwa na kitu kingine ambacho unafanya ili kuongeza mapato. Sasa kwa nini inakuwa ngumu wakati mwingine msanii kuweza kuanza kutengeneza mapato licha ya kwamba anatoa mziki mzuri? Utamwona msanii anaimba vizuri, video zake nzuri, lakini imekataa tu, hatengenezi pesa. Shida inakuwa wapi?
Kama kuna kitu ambacho ni kizungumkuti kwa hii dunia, Roncliffe, na hata wasanii wawili wako hapo wanaweza testify, ni mziki. You can do everything right, kulingana na ambavyo kila kitu inafaa kufanywa, lakini pia ibafu, unajua? Sababu una deal na watu, you're dealing with humans, kuna wanaweza kupokea, wanaweza kataa kukupokea, na shida sio wewe. Kwa hivyo mziki ni business ambayo inafaa kuwa very open minded, usikuwe rigid. Hii ikikataa unajaribu nyingine mpaka wakati hiyo formula yenyewe itafanya kazi, sababu haina guarantee. Na niwaambia wasanii, unaweza weka pesa mingi ukae vizuri ufanye branding, but pia ikatae. Unaweza kaa tu hivi utoe nyimbo moja ikuwe ndio song yako ambayo imekutoa. So haina guarantee. Kwa hivyo ni uingie ukiwa na ile be very positive. Inahitaji ukuwe very positive, ufanye kile kitu ambacho kinafaa kufanywa. Ikikataa, kaa chini na timu yako, kama ambavyo Nadia ako na timu yake, Barnaba ako na timu yake, jadilianeni muone ni nini ambacho tunaweza badilisha.
Naam.
Haihitaji mtu ambaye ako very rigid, unafaa kuwa very flexible. Yeah.
Naam. Naam, asante sana kwa ushauri wako. Nitarudi kwako Barnaba. Je, kwako imekuwa vigumu kiasi gani kuweza kuuza mziki wako nje ya Afrika Mashariki?
Kama unavyojua tofauti ya mapokezi ya kwenye mabara tofauti, kwenye nchi tofauti. Sisi na wenzetu Kenya, even Uganda, tuna ukaribu kidogo. As we speak one language, tunazungumza Kiswahili, lakini pia ni hatuna tofauti sana. Kama anavyokuambia mama hapo, hakuna biashara yenye stress kama muziki. Kwanza uhakikishe muziki umependwa, pili ukurudishie. Afu hakuna kazi ngumu ambayo watu wengi wanachukulia ni rahisi. Muziki wimbo mmoja unakuwa na dakika 3, lakini headache zake ni za milioni 300. Angalia, yani muziki unaweza kuwa ni wa dakika 3, lakini headache na frustration zake ni zaidi ya milioni 3. Uende ufanye. Kwa wanawake wanajua changamoto za makeup, wagombani na mtu wa makeup, location mtu amechelewa, setup yani it's very headache.
Naam.
Kazi ya muziki ni ngumu, sijaipata ona. Lakini kama anavyokuambia ni kufocus tu, lakini ugumu wa mimi kupata nafasi kwenye nchi zingine tofauti, lazima ukumbuke kila nchi huwa ina watu wake. So kuna competitor ya wewe mwenyewe kwanza kwenye kile unachokifanya kiweze kupenya automatically. Yaani mimi Barnaba, ili kuifikisha Lover Boy pale Kenya ifanye vizuri, Sichomoa ifanye vizuri, Washa ikafanye vizuri, Syria mimi na Vanessa kufanya vizuri pale, sio rahisi rahisi, kwa sababu Kenya yenyewe tu, Uganda kuna wanamuziki wazuri, unaona vizuri, wakina Nadia, kina wote wanafanya marketing yao, mama zangu hapo unawaona, they did very good job. Kwa hiyo kucompetita, uwanja uko wazi, hawakuzuii wewe Barnaba ulitoka Tanzania, lakini you're supposed to do something really beautiful, really
Bila shaka.
Yeah.
magnetic ya kusababisha kupenya. Kwa hiyo sio rahisi rahisi kwa sababu tu Barnaba you came from Tanzania unataka kupenya Kenya. Ni rahisi kama una kitu kizuri, it's a different. Kwa hiyo nadhani kuna haja ya kuwa mbunifu zaidi ili kupenya kwenye nchi zingine na kwenye mabara mengine. Kwa hiyo hiyo ndio nafasi pekee. Ni changamoto saa zingine, lakini ni rahisi kama unafanya kazi nzuri na una focus kama alivyosema mama mwanzo.
Naam.
Bila shaka. Asante sana Barnaba Classic kwa tathmini hiyo nzuri sana. Sasa umemsikiza Agnes Nonsizi, ametupatia taswira ya jinsi hali ya muziki ilivyoathirika Kenya wakati wa janga la Corona. Lakini vipi kuhusu nchi jirani ya Tanzania? Noel Mangoma ni meneja wa wanamuziki kadhaa kutoka Tanzania na hapa anatupatia taswira yake.
Ukiangalia kipindi kile cha Corona, kwa Tanzania wasanii wengi wametumia kujifunza sana sana masuala ya digital platforms, kwa sababu walikuwa safiri tena kufanya show mbalimbali.
Muda mwingi walikuwa na spend studio kurekodi, lakini wakirudi nyumbani wanajifunza kuhusiana na masuala ya digital platform, kwa sababu wengi wanajua kwa sababu wanajua kwa majina, lakini hawajui jinsi gani zina operates, jinsi gani wanapata revenue kupitia zile nyimbo zao ambazo wana upload huko kwenye hizo digital platforms. Kwa hiyo niseme kwa asilimia kubwa ya wasanii wamejifunza sana sana. Ndio maana unaona sasa hivi kwa huu mwezi wa 12 project ziko nyingi sana. Wasanii wote, asilimia 80 ya wasanii wanatoa EP au wanatoa album kwa sababu walitumia ule muda kurekodi nyimbo na kujifunza zaidi. Hata mwaka 2021 naamini kutakuwa kuna mabadiliko mengi sana, mabadiliko chanya sana, hasa hasa kwenye muziki. Unaona, kama nilivyosema awali kwamba wasanii wengi kiufupi walikuwa hawajui zaidi kuhusiana na masuala ya digital platforms. Wasanii wengi naokutana nao walikuwa wana struggle kidogo mpaka watafute experts. Kwa hiyo kupitia ule muda walitumia vizuri kujifunza zaidi kuhusiana na masuala mazima ya digital platform. Kwa hiyo niwapongeza sana wasanii wa East Africa kwa kuchukua ule muda na kubadilisha, kutumia wisely, na sasa hivi utaletea matunda mengi sana, na watu wategemee project nyingi sana kwa huu mwezi wa 12.
Noel Mangoma huyo ni meneja wa wasanii, na kama unavyomsikia Mida anasema siri kubwa ni digital platforms.
Kabisa. Na pia vile vile amesema kwamba wasanii katika ule wakati ambao walikuwa hawafanyi kazi wametumia ule muda kuweza kutengeneza ama kutunga mziki mzuri, na kwa sasa tunaona matokeo ya mambo hayo.
Lakini ni wasanii wachache tu, manake lazima wewe una kitu cha kula pia ndio utunge mziki. Unasikia njaa, tumbo linanguruma, huwezi hata kufikiria muziki. Mabulelo Mtandana anatupata kutoka Uingereza, anasema big up my brother Barnaba Classic pamoja na Nadia Mukami, anasema tufanye muziki maisha yetu ya zamani kutoka Silver Star, ndivyo anavyosema Barnaba huyo. Daniel Mponzezi anasema janga hili la corona liliharibu biashara kabisa ya wasanii, sio tu Afrika Mashariki, hata hapa Las Vegas Marekani. Ni mji ambao ulikuwa unatembelewa sana na wasanii, lakini hali si nzuri kabisa. Mwingine hapa anaitwa Penina, anasema anatupata kutoka Uganda, anasema mwambie Nadia mimi nampenda sana. Haya, amekusikia.
Naam, akimtaja Nadia basi nitarudi kwake Nadia. Tumeweza kuzungumza kuona kwamba wakati huu umekuwa wakati wa changamoto nyingi sana hasa kimapato kwa wasanii, na vile vile tumekuona umeweza kutoa nyimbo kadhaa zako. Umetoa moja ya Wangu ambayo umemshirikisha Sanaipei Tande. Hali imekuwaje kwako wewe kuweza kuachia video baada ya video licha ya hali ngumu inayokuwa kwa sasa?
I think ni kuwa tu na team nzuri. Yani jinsi ambavyo Nonsizi alisema, lazima utreat mziki kama biashara. So for me I always have a team. Najua kitu ambacho nafaa kutoa hiki kipindi. For instance, 2019 nilikuwa nimefanya vizuri sana vile vile. Na before tuingie 2020 tulikuwa na plan, tulikuwa na what we call a year calendar. Nilikuwa najua nyimbo ambazo nazitoa 2020. Kwa hivyo ni having a plan. Mnajua kama ni nyimbo 5, zikikuwa 6 mnajua budgets zime exceed. Kama 2021 we already have a year calendar, nishafunga on collaborations. Kwa hivyo it's just having a proper plan, na hata kitu kikienda wrong unaweza adjust around the plan, unlike waking up and making a whole new decision. Naelewa. Na vile vile sisi tulikuwa ni kama tusha realize about digital platforms tokea kitambo. I'll use Maombi as my reference song. Time ambayo nikifanya Maombi ilikuwa tunajaribu kupenetrate kwenye yani age difference ya watu wote, yani watu wa age zote wanaweza wakasikiliza hiyo nyimbo na tukaweza tukatengeneza pesa nzuri kupitia the song. So it's just having a plan for yourself and having a team to make you execute the plan.
Bila shaka.
Yeah.
Bila shaka. Barnaba, kwa upande wako wewe una ushauri gani kwa wasanii ambao wanaangalia jinsi ya kupata kipato, lakini wakati ule ule wanakabiliwa na changamoto hizi zote ambazo zinatukodolea macho kwa sasa? Ungewashauri kitu gani?
Kuna umuhimu sana wa wasanii kujua kama alivyosema Mapo, ni muhimu kuwa na plan, lakini pia kujua what's the really something wana focus, kujua kile unakifanya la vizuri. Lakini pia ni vizuri sisi wasanii wengi katika asilimia 100 tuna mchezo wa mazoea, tuna mchezo wa kukariri vitu kwamba okay, si nimetoa hit, maybe nikipeleka next anthem itakuwa pia hit. Kama alivyosema Nadia hapo mwanzo, muziki hautabiriki, haueleweki kabisa. Unaweza kupeleka track namba 1 ikakataa, namba 2 ikakataa. So you never know, wala hujui. Unaweza kupeleka nyimbo ukuwahi zania kabisa ndio ikawa anthem na ikakubadilisha maisha. So it depends. Music is crazy thing. Kwa Kwa hiyo ni vizuri kutokukalili la kuwa na plani kama alivyosema mama hapo mwanzo, lakini pia ni vizuri kuwa na ujaribu wa mara moja, mara mbili, mara tatu. Lakini pia kama tulivyosema mwanzo, muziki una season, kuna high, kuna low, it's a middle. Kuna muda kama hivyo watu wametoka kwenye majanga, it's better pia kwenye maandishi nikashauri, kwa sababu mimi am a songwriter pia.
Naam.
Mimi wanga naangalia pia tena season, tuko kwenye kipindi gani, tuko watu wana focus kwenye uchaguzi sana What's the really something naweza kuhamasisha kipindi hichi, maybe amani. Okay, nitaandika song ya amani. Alafu nitaangalia kipindi hicho watu wanalalamika sana njaa na uchumi umeshuka. Okay, ngoja nitafute nyimbo ya it's an inspiration song ya kuwatia watu moyo, kufocus kwa wanachokifanya, nitapeleka hiyo song. Kipindi cha kutoa mwezi wa 12 tunafahamu watu wanaoana sana. Alafu zuri mwezi ambao uko high, Christmas zinakuja. So nitajaribu kuangalia what's the really something naweza nikaandika na ikawa touch nikapata audience ya watu. Kwa hiyo it's better pia kuangalia muda gani na nini kinafuata na tukaangalia hii season, lakini pia tuache kukariri maisha ya muziki. Maisha ya muziki it's very hard, hayatabiriki.
Naam. Asante sana.
Maisha ya muziki hayatabiriki.
Hayatabiriki kwa kweli.
Nafikiri ushauri mzuri sana kwa wasanii Hamida, kwa sababu watu wengine mara nyingi unajua wanafikiria kwamba nilishatoa, kama alivyosema, umeshatoa kitu kikali, unafikiria tu katika akili zako kwamba cha pili, cha tatu, cha nne kitakuwa kikali, lakini unaweza toa ikakataa.
Kitakuwa kikali.
Sasa wakati inapokataa unafanya nini ili usiache muziki? Maanake unajua mtu anaweza akatoa nyimbo moja mbili zikatae, aseme basi sasa mimi nishamaliza.
Shamaliza.
Bila shaka.
Naam, Agnes Nonsizi, una ushauri gani kwa wanamuziki ili waweze sijui kama Agnes tupo naye ama kidogo. Naam, Agnes, una ushauri gani kwa wanamuziki ili waweze kujipanga kimapato?
Kitu ambacho naweza sema ni wanamziki wajielimishe kuhusu finances ikifika ni mziki, sababu kuna ile kipato ambacho unafaa kurudisha kwa mziki, na pia ujipange, sababu hautakuwa na nguvu ya kuruka kwa stage na kufanya hii kitu for the longest time. Kwa hivyo ni all about kujipanga, kaa chini na timu yako, kuwa na kama hivyo Nadia amesema, kuwa na plan na pia kuwa na plan ya finances, sababu mziki unajua unaweza pata kwa pesa kwa zikuje zikuje alafu tena zipotee. Kwa hivyo uweza kujipanga, na kwa hivi sasa hivi wenye kuna corona, jipange, jua, na kama venye Nadia amesema, digital is very big right now. Create a product ambayo ina focus on digital. Hata tukirudi normal, sababu itakaa kabla turudi normal, especially live performances, utakuwa na advantage in that utakuwa na digital audience na pia utakuwa na ile audience yako ambayo iko kwa ground. Kwa hivyo I think the main thing hapa ni kuelewa na kujipanga, na pia ukuwe na ubunifu wa kipesa. Financial wisdom is very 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 important, ndio uweze usikufe tu maskini hivi hivi. Na system huku nje hazililii watu, wewe kama msanii ndio utajililia, ndio ujue nataka kuachieve this and that and that. Na inakuwa ni kuna sacrifice nyingi sana ambayo inakuja na mziki na kutaka kuwa na maisha mazuri hapo mbeleni. So yeah, kujipanga ndio muhimu.
Usife tu maskini hivi hivi, lazima ujipange, kuwa mbunifu jamani, na masuala ya kifedha.
Bila shaka. Kila msanii lazima ajipange. Sasa kila biashara imeathirika na corona. Muziki kama biashara zingine imeathirika pakubwa, lakini lazima wanamuziki wawe wabunifu sana kama alivyosema Nonsizi. Aidha pia lazima wakumbatie teknolojia na mitandao ya kijamii ili kuuza muziki wao badala ya kutegemea njia za kizamani za kuwa tu na matamasha na maonyesho. Mameneja wa wanamuziki lazima pia wawekeze zaidi ili kuinua mapato yao katika siku za baadaye.
Sasa kwa mara nyingine, wacha tu tukumbushe kwamba ili kujilinda na korona kuna mambo kadha ambayo lazima uyazingatie. Kwanza, hakikisha kila wakati unaosha mikono yako kwa maji na sabuni. Vaa barakoa unapokuwa maeneo ya umma na hakikisha kwamba unadumisha umbali wa mita 2 kutoka kwako na mtu mwingine.
Bila shaka, kwa niaba ya wageni wetu, msanii wa Bongo Flava Barnaba Classic aliyejiunga nasi kutoka Dar es Salaam Tanzania, msanii wa kizazi kipya Nadia Mukami ambaye amejiunga nasi kutoka Nairobi Kenya, na Agnes Nonsizi, mmiliki mwenza wa Terazo New Media anayefanya biashara ya kuwasimamia na kuwatambulisha wanamuziki. Shukran sana. Mimi ni Roncliffe Odit.
Na mimi ni Hamida Abubakar, na kwa niaba ya wale wote waliofanikisha kipindi hiki nasema asante sana na kwa kuwa nasi. Sasa wakati tukiondoka, tunakuacha na wimbo mpya kabisa wake Nadia Mukami akimshirikisha Sanaipei Tande, wimbo unaitwa Wangu. Kwa heri.
So I'm gonna cover your ears as well.
All right.
All right, twende. Watch your step, watch your step. Are you ready? Yeah. Okay. Happy birthday, baby.
Jua Nadia kweli mimi ni nani?
We ni nani unampigia simu kama nani? Yeah. Hata utoe vya ndani, atarudi hapa kwangu tu nyumbani. Yeah.
Anapenda vidogodogo, mwenzako anavimumunya. Mwanamke unapenda zogo, tafuta jambo hilo la kufanya. Oh, ni wangu huyo, nasema ni wangu. Oh, ni wangu, kubali yaishe, ni wangu.
Oh, ni wangu huyo, nasema ni wangu. Oh, ni wangu, mwishowe ataisha ni wangu.
Yataisha ni wangu.
Hivyo vimeseji na kuficha simu
Hivyo vimeseji na kuficha simu hapi.
atachoka nawe, wengine aende, yule hakagui.
Kelele ya chura haizui ng'ombe kunywa maji. Kwangu habanduki, kwako hatoboki, na kwa maana ye.
Anapenda wifi.